Ndugu zangu, kitendo cha mtu Muislam kufanya mapungufu ama kufupisha haki za ndugu zake Waislamu ama ndugu yake Muislamu akazifanya haki hizi ni kwa kundi fulani katika Waislamu, haki hizi ni katika kundi fulani la Waislamu kinyume na kundi jingine. Kitendo hichi ni kinahesabika kama inhiraf fi fahmi al-ukhuwatu al-islamiyya, ni kupinda katika ufahamu wa udugu wa Uislamu. Inhiraf fi fahmi al-ukhuwa al-islamiyya, kupinda katika ufahamu wa udugu wa Uislamu. Ni vipi? Ni mtu kufanya taksir za haki, yani akapunguza haki hizi za udugu wa Uislamu, akafanya kwamba watu fulani ambao niko nao, hawa masahiba wangu ambao niko nao msikitini, ni hawa tu ndio wanastahiki kupewa haki kama Waislamu wenzangu, ama kundi letu fulani. Kitendo hichi ni inhiraf, mtu huyu anakuwa amepinda. Bal yanbaghi, bali kinachopasa kwetu sisi ni kuhakikisha kama tulivyotangulia kusema hapo, tunafanyia tatbiki ukhuwa, udugu huu wa Uislamu, hasa katika zama zetu hizi na kipindi tulichokuwa nacho, kipindi cha fitna, zama za fitna. Lazima tuudumishe udugu wa Uislamu. Udugu wa Uislamu ni mpana na wala haufungwi katika makundi tuliyokuwa nayo. Na alkhilafu la yufsidu alwaddi baina alikhwa, tofauti hizi ambazo tumetangulia kuzisema haziharibu mapenzi baina ya ndugu Waislamu. Mimi ninavyotofautiana na wewe katika masala ya furu'i din, masala ya fiqhiyya, mambo ya kifiqhi, basi haina maana kwamba wewe ni adui yangu ama mimi ndio nimetoka kabisa katika manhaji iliyokuwa sahihi. Kutofautiana kwa watu hakuharibu mapenzi baina yao, mapenzi ya udugu. Vile vile katika maisha yetu tunaweza tukatofautiana katika mitazamo pia. Hili si kwamba ndo tumekuwa maadui na mpaka Uislamu wenyewe tusiuchunge, la. Albasharu min tabi'atihim al-ikhtilaf. Wanazuoni wanatuambia wanadamu katika tabia walizokuwa nazo, asili ya tabia zao, maumbile yao ni kutofautiana. Yaani mtakaa darasani, mwalimu mmoja, kitabu kimoja, somo kipindi hicho atafundisha mwalimu, lakini mkatoka pale kila mmoja na ufahamu wake. Akili zetu tunatofautiana, mitazamo yetu tunatofautiana. Basi tusijalie huku kutofautiana katika kuelewa fi fahmi nusus kwamba ndio kesi kubwa sana mpaka tukasahau kubwa zaidi ambalo ni udugu wetu wa Uislamu. Na Allah mwenyewe anasema walau shaa Allahu laja'ala an-nasa ummatan wahida, na Allah angetaka angewafanya watu wote wakawa ni umma mmoja. Umma mmoja kwa maana watu wote wakawa ni Waislamu, lakini pia umma mmoja kwa maana watu wote wakawa katika mtazamo mmoja na fikra moja. Yani mtazamo wako ndio wa yule wa yule wa yule. Allah angetaka angelifanya hivyo na wala hakuna cha kumzuia, lakini Allah tabaraka wa taala hakutaka iwe hivyo. Ndio anasema wala yazaluna mukhtalifin, watu hawatoacha kuwa ni wenye kutofautiana daiman wa abada, watatofautiana tu mitazamo. Watakuwepo waumini Waislamu na wengine ambao si Waislamu, watakuwepo ndani ya Waislamu ambao watafata mafundisho vile inavyotakiwa ya Mtume wa sallam, na wapo watakaoenda tofauti. Wala yazaluna mukhtalifin. Katika aya nyingine Allah anasema walidhalika khalaqahum, na hivyo ndivyo alivyowaumba. Yani Allah katuumba hivyo, Allah katuumba hivyo, sio sisi wa kwanza kutofautiana. Walitofautiana huko, walitofautiana viumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliwachagua katika viumbe wake bora Ambao wataweza kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawachagua kuwa ni masahaba. Masahaba walitofautiana tena, khalifa wa kwanza na wa pili, kuna mgongano mkubwa sana ulitokea baina yao. Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma walitofautiana mpaka wanapandishiana sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anamlaumu mwenzake, ma aradta illa an tukhalifani, wewe hakuna chochote ulichotaka wewe isipokuwa unataka kwenda kinyume tu na mimi nililosema. Na mwenzake naye anamwambia hivyo, sauti za juu. Allah anateremsha aya kwa ajili yao, sababu aya inateremka wao, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu fauka sauti nabii. Mtume yupo, nyinyi mnyanyua sauti ya juu, kwa nini msifanye hivyo? Wanakemewa, lakini wametofautiana hawa makhalifa wa umma huu, makhalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wametofautiana wakafikia katika hali hiyo. Vipi mimi na wewe nataka mtazamo wako na wangu uende sawa? Hapana. Ali radhiallahu ta'ala anhu alitofautiana na masahaba wengine kina Muawiya mpaka walipigana mapigano makubwa sana, walipigana mpaka damu zilimwagika kwa sababu ya ijtihadi tu. Kila mmoja amefanya juhudi akajiona yuko sahihi akafanya aliyoyafanya, wakapigana. Lakini pamoja na yote baadaye wametulia, watu wanakuja kwa Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, wanawatukana wale maswahaba kina Muawiya walikuwa wakipigana na Ali. Ali anawakataza, msifanye hivyo, msiwatukane. Wanamuuliza, wanataka rai yake, unasemaje kuhusu wale? Anasema ikhwanuna baghau alaina, wale ni ndugu zetu, ni ndugu zetu wale, isipokuwa tu walichupa mipaka juu yetu, walitudhulumu haki zetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu yako Muislamu, udugu wa Uislamu hauishirizii tu kwa eti tofauti zilizotokea baina yetu, bali tofauti hizi inabidi tuzikadirie, lakini pia tuishi kama Waislamu na tujaliane, tuthaminiane, tusaidizane kama Waislamu, kwa sababu jambo la udugu wa Uislamu ni jambo kubwa sana.